Mume wangu bwana, hapa mimi nimekuita na swala moja mbili.
Naambie mke wangu, mimi ni mume wako, una haki ya kuniambia, niambie.
Mimi tabia yako sijaipenda kabisa. Tabia yako wewe kunishirikisha na mambo yako huko na marafiki zako katika huko vijue vyenu vikao vyenu mnavokaaga, mimi sitaki. Mume wangu hapa mimi nimefuata sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Sijui unanielewa?
Na wamekufuata kuhusu nini?
Watu wamekuja hapa. Oh, shemeji tunakuja kuchukua, tunakuja kuchukua. Mie sawa. Najua masiala. Nakuja kuambiwa na rafiki yako, wewe unaenda kucheza, sijui ndo unabeti, sijui ndo unafanya nini mambo ya mechi. Unacheza huko ukiliwa mawili. Ukiliwa hela yako bondi unaniweka mimi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa vizuri eh? Unielewe na yakuingie. So unanielewa, unaniangalia tu hivi usoni. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Unacheza huko unavyocheza, oh, kidau unaniweka mimi. Sasa mimi naomba nikuulize swali.
Niulize.
Mimi umenioa au niekewa kidau ama umenioa niwe mkeo wa ndani mwenye thamani yangu?
Sasa si inakuwa emergency tu.
Emergency.
Eh.
Sasa unaonaje mume wangu hiyo emergency ukafanya kwako wewe?
Eh. Niende mimi tena?
Ina maana ukibeti zile betting zako, si ndio?
Eh. Eh.
Ndio ushaeka dau unasema nichukueni mimi mwenyewe.
Kwa hiyo mimi nijiweke bondi mwenyewe. Kwa hiyo mimi wakanifanya nini sasa?
Wakalale na wewe, kwani mimi unanichukua utanifanya nini? Si unaenda kulala na mimi?
Una wazimu nini wewe?
Inauma kumbe.
Sana.
Ukome tena ukome.
Ngejua kama mazungumzo yenyewe nisingekaa hapa. Kwa hiyo mimi akanibilibise.
Eh, uonje.
Nini nakwaga kwa inakuwaga kama matani tu, alikuwa nafikiri nakwaga ukweli.
Matani wakija kunichukua.
Na hawezi kukuchukua, inakuwaga matani shakwambia.
Wewe upo hapa? Si unakuwa upo wewe? Sijui unanielewa?
Makubwa.
Nimeshamaliza. Unakula nini kwanza?
Hiyo mwenyewe akula tena ninayo.